Beautiful dress, by the way, that she has on. And Puffy, you look great for all the hard partying.
50 Cent. Curtis Jackson maarufu kama 50 Cent, miongoni mwa marapa wakubwa nchini Marekani, majina yao ni tishio sana. Yeye na Combs aka Puff Diddy hawajawahi kuelewana hata mara moja, na miaka 90 ndipo bifu lao lilipoanzia. Cent akimshutumu Diddy kwa kuhusika na mauaji ya Big Small kwenye masafa ya 92.3 pale New York, The Real FM. Cent alifunguka na kusema amkubali Diddy hata kidogo, na pia hata pati zake zenye mashetani.
That's not really beef though. That's just competitive energy.
Competitiveness.
All right, so you and Diddy, you and Puff cool?
Yeah. No, I don't really rock with him.
Oh, okay.
Tupac Shakur. Tukirudi kwenye baadhi ya mahojiano ya 50 Cent, bado anamshutumu Diddy kuhusika na kifo cha Tupac. Kwenye jarida la Forbes Magazine la mwaka 95, Shakur alinukuliwa kwenye maelezo yake akimtaja Diddy kushiriki mauaji ya mwenza wao na akisema vita ni yake yeye na Puff Diddy, maneno yaliyochukuliwa kama bifu zito kati ya Tupac na Diddy.
I have proof, things that I can say that will back up my claim, but this is not for the world to know about.
Mwaka uliofuatia ikatangazwa kifo cha Tupac Shakur. Charles Davis, jamaa huyo aliyekamatwaga kwa kufanya mauaji kwa rapa Tupac Shakur, alifunguka na kusema kuwa Diddy alitoa mkwanja mrefu sana ili zoezi la kumtoa uhai Shakur lifanikiwe.
I think that was a bad move, dude. You know what I'm saying? To me. Yeah, but show some love, brother love.
Lonely Jonas maarufu kama Lil Rod, miongoni mwa wasanii wa mwanzo waliochukulia serious kumshtaki Diddy kwa maovu yake.